Ukombozi wa mataifa yetu ulishafanyika na mataifa yote yapo huru. Harakati ya ukombozi wa mataifa yetu ya kusini mwa Afrika ulishaisha. Sasa tuna wajibu wa kupambana na ukombozi wa kiuchumi na wa maisha bora ya wananchi tuliopewa dhamana kuwaongoza. Hiyo ni kazi ambayo ni lazima tujue iko ndani ya mabega yetu sisi vijana. Tukeshe tukijua huo wajibu, tukiutendea haki tuna kesho njema, na tusipoutendea haki hukumu juu ya madhira ya ndugu zetu itakuwa ndani yetu. Nitumie pia nafasi hii kumpongeza waziri wa idara ya mambo ya nje ya kamati kuu ya CPC, Comrade Liu Jianchao, kwa makala nzuri sana aliyoandika kuhusu mpango wa Global Civilization Initiative ambayo niliisoma kwenye gazeti la China Daily Global Edition toleo la Aprili 13, 2023. Napenda kumtaarifu kuwa baada ya kuisoma, nasi Tanzania tulihakikisha inachapwa kwa Kiingereza kwenye gazeti la serikali la Daily News toleo la Aprili 25, 2023 na pia kwa Kiswahili kwenye gazeti la Chama la Uhuru toleo la Aprili 27, 2023. Niweke msisitizo hapo kuwa katika nyakati hizi tulizo nazo na mazingira ya sasa, vijana mnatakiwa kujitambua na kubeba dhima ya kuongoza mataifa yetu haya kwa weledi, uwezo na uzalendo wa hali ya juu sana usiotiliwa shaka hata kidogo. Mbebe nia na dhamira ya kulinda na kuhami vyama vyetu na kuacha kubeba agenda za watu binafsi au zile zinazosukuma ushawishi wa maslahi ya mifumo mingine ambayo waasisi wetu walipambana nayo wakaishinda na tukajikomboa. Na mafunzo haya yatakuwa na maana kubwa endapo mtatoka hapa mkiwa mmetayarishwa kuendelea na kuendeleza kubeba agenda, maono, dira na kazi za vyama hivi na nchi zetu kwa ujumla, kuziboresha na kuzihuisha kwa kadri ya nyakati na mazingira ya sasa kwa maslahi ya wananchi, ili tuzidi kusonga mbele.